Wakati tunakuja, mimi sikujua huku kuna watu, nilijua huku kuna wanyama kwa sababu hiyo barabara. Sasa nilipokuta kuna watu, nikaona na polisi wapo na mgambo wapo, nikaona ni muujiza mwingine wa kuandika kwenye Biblia. People. So unajua Biblia miujiza ilikuwa inaandikwa mingi. Kuandikwa miujiza mingi. Yesu akageuza maji kuwa divai. Yesu akafufua mtoto mdogo. Yesu angekuja hapa angesema, na nilipokuwa safarini na kwenda Mlimba, nilipokuwa katikati nilipoona hali ya barabara nikajua huko hakuna watu, na nilipokuta nikawakuta watu. Galilaya sura ya 6 mstari wa 7. Yesu angemalizia hivyo. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Ukiwa rais miaka 10 katika nchi, unafikiri na kuwaza vizuri, Watanzania watakuwa na maisha bora kuliko wa Sweden na wa Canada.
Amina.
Sasa kinachonipa shida siku hizi na napata tabu kweli, siwafichi, nikisema nyie maisha yenu ni mabaya, hamjui maisha mazuri yakoje. Kwa hata huo ubaya hauwaumizi, kwa sababu si mnafikiri ndio mmepangiwa na Mungu. Nchi hii watu wamefanywa maskini, mkazoea umaskini, mkaishi maisha ya umaskini, mkatafuta na misemo ya kutiana moyo muwe maskini. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Ujinga. Ila ukitaka kujua shule hizi wanazosoma watoto wenu na wanaosoma watoto wetu zina tofauti. Kwanza ni kiwango cha ada na shule ilipo. Kumsomesha mtoto international school kule mjini ISM, St. Constantine, Braeburn ama IST, elimu ya awali ni karibu milioni 40 mpaka 50 kwa mwaka ada. Maana yake ukimweka mtoto wako shuleni miaka 7, ile elimu ya msingi, unatakiwa uwe na milioni 500 mpaka 600 school fees. Na mawaziri, wabunge na viongozi wengine, nikiwemo mimi nimo. Mimi mtoto wangu hajaenda kwenye hizi shule zetu hizi za baba na mama anakula, hajaenda. Hajaenda. Lakini vile vile ukiona viongozi wa serikali anazidiwa, anaumwa, rekebisha spika, anaumwa, anaenda kupima afya India, alafu anakuambia hicho kituo cha afya hapo kimeboreshwa, anakupiga kamba. Hizi hospitali wanazowaambia ni bora na wameongeza madaktari, hizo hospitali huwa hatuendi.
Sema kweli.
Hatuendi. Mimi juzi juzi hapa nimeenda kupima kila kitu, mkojo, nini nini, mate Canada. Kwa sababu kule wanakuambiaga ukweli. Hapa unaweza ukaenda una kansa ndio inaanza, wakakuambia una UTI. Naongea uongo? Hakuna mke wa kiongozi nchi, waziri ama nafasi ya juu, ambaye mke wake anakwenda kwenye hizo hospitali. Ataenda mwanzo, na ukifika hospitali daktari uliyemkuta pale anakushauri hivi, mheshimiwa, tunakuangalia angalia hapa. Mimi nilienda wakati fulani naumwa kidole, wakakicheka wakakicheka, wakaniambia mheshimiwa, tunakuangalia angalia hapa, lakini kama unaweza nenda India. Yaani wao ndio wanakupa wao ushauri. Maana yake Afya imeoza. Watoto wenu wakifaulu wanakwenda vyuo mbalimbali. Watoto wetu hawaendi hivyo vyuo. Mimi nimekuwa bungeni najua, nimekuwa mbunge miaka 10. Nilikuwa natembea shule za msingi. Najua. Kwa tunaposema nchi hii inapita kwenye hali mbaya, wakati mwingine hamuelewi kwa sababu hali mbaya mmeizoea na mnafikiri hali mbaya ni mpango wa Mungu. Ndio sababu mmetengeneza na misemo ya kutiana moyo, aliyekunyima wewe ndio kalipa mimi, aliyeko juu mgoje chini. Hawa mabaya ukiwangoja chini hawatoki, wapandie huko huko. Morogoro kuna kuwaje hakuna barabara? Kutoka hapa mpaka Ifakara ni kilomita 150. 150. Maana yake ungekuwa na miundombinu bora, highway. Hapa na Ifakara unatakiwa utembee lisali moja na dakika 20 umefika Ifakara. Badala yake tumeondoka Ifakara saa 10 alfajiri tunafika hapa saa 5. Yaani maana yake ni kwamba tumetumia masaa 7 kufika hapa. Masaa 7, masaa 8 kufika hapa. Masaa 7. Maana yake kama ni masaa 7, maana yake kila lisaa, kila kilomita 20 tumetumia saa 1 karibu. Mtapataje maendeleo kama kilomita 20 unatumia lisali moja? Maana yake ni kwamba ni kama mtu anakimbia kwa miguu. Na mwenyekiti wangu ameniambia wa wilaya, wakati wa mwezi wa 3, mwezi wa 4, mlikuwa mnaondoka hapa saa 11 alfajiri, saa 10 mnafika Ifakara saa 10 jioni. Uongo? Mpaka saa 4 usiku. Maana yake ni kwamba mkitumia masaa 12 barabarani, kilomita 150, maana yake kila kilomita 10 ama kilomita 15 au 10 mmetumia lisaa zima. Mimi nafanya mazoezi ya kukimbia na kutembea, ndio mwendo ambao nakimbia na kutembea. Na mmeona kawaida, na kuna mkurugenzi hapa amekaa tu ofisini. Hawa watu vipi? Kwamba kuna mtu hapa ana gari ya serikali, ana chakula cha serikali, na nataka nimwambie sasa hivi nitakwenda kuposti nilichokiona hapa. Natoa amri, simuombi. Siwezi kuja kumwomba uchali mimi hapa. Mimi naongea na mama yake, sio yeye. Ndugu zangu, nimepita hapo Karanga, nimepita pale nikakuta, nikaona kama bendera imesimama barabarani. Tukavuka, kumbe kuna bonde, kuna barabara imevunjika. Tukapita ile. Nikamwambia dereva rudi. Nikasema tunapitaje hapa? Tukarudi. Nikasema moyoni, Mungu wangu, atakuja kufa mtu hapa. Mkurugenzi wa halmashauri, nakwambia, na nitaenda kumwambia mama yako na baba yako Nchimbi. Hebu fikiria, hii serikali ina kipaumbele kwenye mambo gani kama haiwezi kujali mambo ambayo yanaweza yakagusa na kuua uhai wa mtu? Pumbavu gani huu? Unaacha shimo barabarani. Ndugu zangu, tumetaka, nikamwambia dereva ruka, zunguka, akaenda. Nikaona tunafanyaje? Nikapiga picha na video, taenda kuifanyia kazi. Hebu niambie peoples, shimo kama lile, maana yake ofisi za serikali zilitakiwa kuacha kila kitu, kwa sababu pale panagharimu maisha ya watu, panaumiza watu. Au watu wamekaa ofisini kama maboya.
Mpaka huko nje hapana Masagati huko watu tunaumia.
Kijana anasema juzi amemwokoa mtu na pikipiki yake, mama ameanguka, amepasuka pasuka vibaya. Na wewe mkurugenzi hapa, Na kutamkia laana hii, ndani ya siku chache pale papo umerekebishwa, la sivyo msiba na maumivu waliopata watu hapa, familia yako ikaenda kuyaona kuanzia wiki inayokuja mapema. Pumbavu gani huu? Upumbavu gani huu? Hakuna barabara. Na tumekuja na barabara, barabara zimeisha. Ndugu zangu, barabara gari inatembea, utafikiri gari inakata kiuno tu. Alafu kule ambako mwenge ulipita wameenda kurekebishia moto barabara. Wapuuzi hawa, mnaenda kutengenezea kibatari barabara, watu wanakufa, barabara mbovu. Akili gani hawa? Mwenge ni kibatari tu. Mimi kuna vijana walitaka kuibaga kule Arusha miaka ya nyuma. Niko zangu Dodoma nikasikia taarifa habari. Arusha, vijana wawili katika kata ya Sanawari wamekamatwa na jeshi polisi kwa kufanya majaribio ya kuuza mwenge, kuiba mwenge. Kweli ni umma. Nikasema kwa nini wamekamatwa hawa? Hawakukamatwa. Wanasema vijana, nasema kuna watu wametaka kufanya majaribio ya kuondoka na mwenge, lakini polisi wameweza kuzuia jaribio hilo. Nikasema Mungu, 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 kwa nini umeharibu hii dini? Hebu niambie, nchi hii kukiwa na mbio za moto barabarani, moto unatembezwa barabarani, unatengenezewa barabara, moto unatengenezwa barabarani, wanachukuliwa maafande hawa, wanakesha barabarani, wanaendesha gari spidi 100 kwenye barabara mbovu. Unamkuta OCD amesimama anapigia moto saluti, moto. Msicheke, kuna kitu hakiko sawa kwenye akili za Watanzania. Msicheke, ama naongea uongo wazee wangu? Unakuta eti mkuu wa mkoa wa Pwani anaongozana na msafara wa magari 100 kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Morogoro moto. Alafu mkuu wa mkoa wa Morogoro akishaupokea moto, wakuu wa wilaya yote wa Morogoro, wakurugenzi, RPC, ma-OCD, mgambo, walimu, watoto wote wanaacha kazi, wanajipanga barabarani kushangilia moto. Tumelogwa nyie, si machizi nyie. Unamkuta askari amekaa hivi, alafu moto unafika Mlimba. Ukifika Mlimba ule moto hapa panaitwaje hapa? Ah, hii kiwanja. Shule ya msingi sio? Shule ya msingi Mlimba. Unaambiwa moto utalala shule ya msingi Mlimba. Unakuta askari wamevaa zile gia za kiserikali, wamezuia, wameshika mabunduki. Afande nini? Moto, moto, moto. Na hicho ni kipimo cha sisi ni kwa kiwango gani ni wapumbavu. Askari wanakesha usiku na mchana, aendi kwa mke wake, wanalinda moto. Alafu moto huo ukija, barabara zinachongwa, moto upite barabarani. Moto sio watu, moto. Afande nini? Moto. Hivi nataka muone kiwango cha upumbavu tulionao. Alafu pale barabara kuna shimo linaua watu, linaumiza watu. Kuna mkurugenzi. Hili ni halmashauri ya pili katika mkoa wa Morogoro kwa kuchangia pato la mkoa. Barabara hamna.
Maumivu sana.
Barabara, na hapa ndo tauni yenu. Angalia vibanda vile, utafikiri vibanda vya maonyesho kuna vita hapa. Kumbe ndo watu wanaishi mle. Peoples. Umasikini umekamata kila mahali. Ukifikiri Morogoro peke yake, nenda huko kusini. Nenda Lindi, wanaufuta, wana korosho, wana gesi, maskini. Nenda Mtwara, maskini. Nenda Kilimanjaro, nenda Mwanza, wana ziwa, wana dhahabu, maskini. Nenda Mbeya, kuna madini yote dhahabu, maskini.
Umaskini huu sio wa Mungu, ni kwa sababu tunaongozwa na wapumbavu, na CCM ni wapumbavu. Israeli ni jangwa, Dubai ni jangwa, Abu Dhabi ni jangwa, Saudia ni jangwa. Ndugu zangu, ukienda Dubai ambao ni jangwa, inapokea watalii milioni 22 kila mwaka, hawana mbuga za wanyama. Wamekuja kununua tembo Tanzania, wamenunua twiga Tanzania, wamenunua faru Tanzania, wamekwenda kutengeneza kwao zoo, wanapokea watalii milioni 24 kwa mwaka. Sisi tuna mbuga zote za wanyama kubwa duniani, tunapokea watalii milioni kwa mwaka. Upumbavu hawa. Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka nchi hii, hutamweka dereva bodaboda barabarani. Vijana wote wamekuwa waendesha pikipiki, mama zetu wamekuwa mama ntilie, dada zetu wamekuwa machangudoa mijini, kwa sababu tumekosa watawala wenye akili. Kijana anamaliza saba ananunua bodaboda, na mmedanganywa, amepewa majina ya uongo, eti maafisa wa usafirishaji. Nani amekuambia wewe? Wanakufa kila siku wa vijana, wanaumia macho sasa hivi hawaoni, maskini. Wanakaa kwenye pikipiki wanakunja uti wa mgongo sasa hivi hawaoni. Wakifika miaka 50, 45 kwenda mbele, hawa watoto wataanza kuumwa, watakuwa wagonjwa. Ulevi umeongezeka nchini kwa sababu ya umaskini, watu hawana matumaini. Ukiamka asubuhi vijana wote wamekata loko. Polisi hawa wanatulinda hapa, mishahara midogo, hali ni mbaya, na wenyewe wamekata loko. Mgambo huyo aliyekuja hapa hata 10,000 leo hapati. Tunaposema tunataka mabadiliko ya nchi, hatutaki mabadiliko kwa sababu tunashindana na CCM kama Arsenal na Manchester. Tunashindana na CCM kwa sababu wameshindwa kutawala maisha yetu. Hawa watu wanaiba na wanashindana kuiba. Leo tuna utawala ambao haukuchaguliwa. Ndugu zangu, nyie hamjui, watu wamekufa nchi, watu wameuawa nchi, wengi wengi. Na dhambi hii Samia hatoboi nayo, hatoboi nayo. Hakuna mbinu yoyote Samia wala Nchimbi watafanya kukwepa dhambi ya damu ilizomwaga. Yuko Mungu na mtamshuhudia. Na sio wao tu, na watoto wao watalipa kilichofanyika tarehe 29. Wamekufa watoto wengi kwa kukataa tu uchaguzi wa wizi. Wamepanga wizi wa uchaguzi, wamekamata watu, wameweka watu ndani, wametesa watu, na sasa hivi wanapanga kututesa. Mimi mikono yangu haina hatia, moyo wangu hauna hila. Afanye anachotaka kama yeye ana uwezo, afanye anachotaka. Simwambie OCD, namwambia Samia, namwambia Nchimbi, namwambia Mwigulu, wafanye wanachotaka. Hatuwezi kuendelea kuwa waoga kwa kiwango hichi. Nchi inatafunwa, watu wanaibiwa, maisha yanazidi kuwa mabaya, watumishi wa umma maslahi yao yanazidi kuwa mabaya. Mimi nikiwa bungeni nimekuwa waziri kivuli miaka 10 wa polisi. Mshahara wa polisi wa miaka 50 wa OCD ulikuwa ni mshahara wangu wa miezi 6 wa mbunge. Hata wa polisi mnaolaumu, mnaona ni watu wabaya, ni kwa sababu maisha yao yametengenezwa kwa ukatili. Wanalipwa hela mbaya, wanaishi nyumba mbaya, na wanaona maisha mazuri. Mitandao imefanya kila mtu anajua nini maisha bora. Huyu polisi ambaye amesimamia wizi wa kura akapiga mtu ili mbunge au awe mbunge, rais awe rais, mnatakaje awe na tabia njema wakati mtawala amemfundisha kwa muhuni? Lakini nyie wananchi mnatuangusha sana nyie. Ndugu zangu, mimi nchi sifanyi kazi hii kwa ajili yenu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wanavunja moyo kama nyinyi. Hakuna watu wagumu kuwatetea kama Watanzania. Mimi familia yangu haishi hapa. Haishi hapa familia yangu. Mimi 2020 walikuwa wanataka roho yangu. Akaiwinda, mimi mtoto wa Mungu hakujua. Kaiwinda roho yangu, sauti ya Bwana ikanijia. Lema, Chukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People! Wewe ukisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Unafanyaje? Sasa nyinyi mnasema Lema mwoga ambao alikimbia. Mimi nilisikia roho ya Bwana alinishukia. Kama Yusufu alivyoambiwaga, Yusufu, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka Herode atakapofanya nini? Mimi nikachukua zangu nini? Nikachukua watoto, mke, nikakimbia. Wakapiga simu Kenya. Uhuru akanishika, Uhuru Kenyatta rais wa Kenya. Nikashikwa na makomando wa Kenya. Eti mimi nataka kupindua nchi. Eti mimi nataka kupindua nchi mimi. Hawa watu waongo nyie. Nikashikwa na makomando wa Kenya, mabunduki, magari, manini, magari kama polisi ya Kajiado ikazungushwa ma yellow tape manini. Kaambia mke wangu usiogope, utamwona Mungu. Kaambia askari wa Kenya, hamtanirudisha Tanzania, bora mrudishe maiti.
Uwe jasiri.
Nilipoona wamekuwa gangari sana, kaambia mke wangu piga simu hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo. Pressure ikatoka juu. Kenya wakakaa kikao kina Uhuru, wanirudishe ama wasinirudishe? Magufuli anasema nirudishwe. Wakatuma na ndege. Pressure ikawa juu, vyombo vya habari, wanaharakati wa Kenya, wanasheria zaidi ya 100 wakaja kituo cha polisi, wakanichukulia hoteli, nikalindwa kuliko rais. Na mimi nikawa nageuza huo ulinzi kwamba Mungu Baba, ulinzi huu usio wa mtuhumiwa na wa mtu mmoja mkubwa siku za usoni. Sema amen. Mbona mna wivu nyie? People. People. Wakaruhusu familia iende Nairobi, wakasema mimi nasubiri kikao cha usalama wa taifa wa Kenya, ofisi ya rais na DPP. Baadaye nikaruhusiwa kwenda Kenya, ikatoa masharti nikae muda sio mwingi kwa sababu kuna watu wananiwinda Nairobi waniue. Canada ikanichukua ikanipa, nikaenda Canada. Nimekuwa Canada huko, sauti ikaja, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mama na watoto hayupo tena, yuko Chato. Sasa unaweza ukarudi. People. Sasa leo niko hapa. People. Nataka niwaambie nini watu wa Mlimba? Nataka niwaambie nini? Toka tumeanza kazi hii, nimeenda lock up zaidi ya mara 150. Nimeenda magereza mara nyingi.
Itawalipa hiyo.
Nimekoswa kuuawa mara 3 live.
Hawakuwezi tena.
Nimetorosha familia.
Washindwe.
Lakini na retreat, napata nguvu, napata afya, tunaingia barabarani kutoa elimu. Maana yake ni nini? Wajibu unaotufanya tuongee ni mkubwa na una maana kubwa kuliko maisha yetu. Mimi ni mwoga kuliko wewe. Nina mke na watoto na wazazi na ndugu na marafiki. Nimeupuuza uoga kwa sababu ya malengo ya kupigania maisha ya watoto na wajukuu wetu katika siku zinazokuja. Usije ukasema Mheshimiwa Lema, wewe unaongea hivyo ni jasiri. Mimi sio jasiri, mimi ni mwoga kama wewe, ila na upuuza uoga. Namna ya kuushinda uoga sio kujisikia una nguvu, ni kupuuza hofu. Sasa Mheshimiwa Lema, je, nikifa nani amekwambia ufe wewe? Nani amekwambia ufe? Nani amekwambia ufe? Nani hapa ataishi milele? Ndio sababu Stephen Biko akasema ni afadhali binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Nyinyi ni sababu ya nchi hii kuendelea kuumizwa kwa sababu ya uoga. Mnakubalije kupita kwenye barabara kipumbavu kama ile? Mnaachaje lile shimo pale? Wananchi mko wapi? Mtu wa kwanza anakufa, wa pili anaumia, hamjisikii vibaya, hamuumii. Nani amewaroga nyie?
Yenu.
Watu gani nyie? Watu gani?
Wapi kwa kulalamika baba?
Pakulalamika wapi? Kusanyeni kijiji kizima, Mlimba mzima, mwambiane mkurugenzi, magari hayatapita mpaka wamerekebisha. Watu wanakufa, watoto wanakufa, ndugu zetu wanakufa, Ogopa kutekwa kwa sababu ya kupigania haki. Mama yako atadumbukia shimoni mchana kwa sababu ya uoga wako, atakufa. Atakufa. Mimi natembea pori lote hili. Hawa polisi wanaweza wakapewa maelekezo saa yoyote. Naogopa lakini sijali, kwa sababu nimekuja kuongea injili ya kusaidia. Tulikuwa jana Kilombero pale Ruaha, watu wanalalamika habari ya miwa, eti miwa kiwanda kimepunguza uzalishaji, serikali inaagiza sukari nje, na wakati ukiwapa wakulima pesa, ukawezesha wakulima, kiwanda kikaongeza tija ya uzalishaji, utaajiri watu wapya pale 40,000. Ukiajiri watu wapya 40,000, hakuna machinga ama bodaboda atakuwa barabarani. Bodaboda wako barabarani kwa sababu ya uchumi mbaya na mipango mibaya ya serikali. Mimi naishi Canada na hapa Canada natolea mfano nchi ambayo naishi na familia yangu naishi. Mbwa wa Canada, mbwa huyu mbwa huyo mbwa ana thamani kuliko binadamu anavyopewa thamani hapa. Nakwambia kuna masaji mpaka ya mbwa, yaani mahali mbwa anapelekwa kukandwa kandwa mgongo kupunguziwa mawazo. Mama, si watanii kwamba wale watu wanajali utu wa binadamu, utu wa mimea, utu wa mnyama, mpaka unajiuliza ukitaka kukata mti nyumbani kwako, mti unaandika barua ya maombi kwenda majiji, alafu wanakuja kukagua kama huo mti unataka kukatwa, na wakija kukagua wakaona ni mti mkubwa kama huu, hukati wewe, unalipia kampuni maalumu yenye bima kwa ajili ya kukata, ili mti kwa bahati mbaya tawi lisije likaangukia mtu akaumia. Lakini ukipiga mbwa, jirani yako akasikia mbwa analia, akapiga simu 911 polisi, zinakuja gari tatu: gari ya polisi, gari ya kutetea haki za wanyama na gari ya kushughulika na watu ambao wamekaribia kuchanganyikiwa, sababu unahisi wamekaribia kuchanganyikiwa. Yule mbwa anachukuliwa na shirika la kutetea haki za wanyama, naomba utulivu hapo, anapelekwa kwenye kituo cha kufanyiwa mbwa anapelekwa kwenye kituo cha kufanyia ushauri na saa, kwa sababu amekuwa na msongo wa mawazo, amenyanyaswa. Alafu wewe unaandika maelezo, alafu unapelekwa training ya wiki 2 kupata cheti cha namna ya kuishi na wanyama vizuri. Alafu hiyo tuhuma yako inaingia kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukija kuomba kazi kwenye kampuni ya huyu, kule utaratibu ni kwamba unatakiwa ulete na polisi ripoti yako ya polisi. Polisi wanaripoti ya kila mtu kwamba huyu mtu ni msafi, unaenda kuilipia. Ile polisi ripoti inaenda ikikuta kwamba huyu amesoma sana lakini alishawahi kupiga mbwa. Unaweza ukakosa kazi miaka 20 mfululizo kwa sababu ulipiga mbwa. Mbwa amepewa thamani ya kiwango hicho. Hapa mkurugenzi huyu jamani, huyu anaona shimo pale barabarani linaua mtu wa kwanza, linavunja mtu wa kwanza, mtu wa pili. Na wachungaji mnakuja kwenye misiba, mnazika, mnasema maneno ya uongo. Bwana alitwa na Bwana ametwa na jina la Bwana libarikiwe. Uongo. Bwana alitwa, CCM na Jamali wametwa na jina lao libarikiwe. Watu wanakufa kwa uzembe na nyie mko kawaida, kwa sababu mmezoea umaskini, mmezoea tabu, mmezoea hali mbaya. 70% ya vijana wanaotakiwa kuwa kwenye ndoa hawako kwenye ndoa kwa sababu wanaogopa maisha. Watu wanazaa pembeni, wanaleta watoto kwa wazazi wao. Nyumba za mabibi zetu siku hizi zimekuwa na watoto wengi, utafikiri shule, kwa sababu vijana hawawezi kukaa na Wazazi wetu maisha magumu. Unakwenda mjini, mimi nikiwa mdogo miaka ya nyuma nilikuwa sijawahi kuona mama mtu mzima anauza maembe, anauza chupi ya mtumba, ana sketi ya mtumba. Nenda mjini leo, mama wa miaka 70, 80 anatembeza ndizi barabarani, anatembeza karanga barabarani kwa sababu ya ukali wa maisha, watoto wake wameshindwa kufanikiwa. Mama wa miaka 70, 80 badala ya kukaa nyumbani miguu imeanza kuzidiwa nguvu, anatoka barabarani kusambaza samaki. Umaskini. Na nyie vijana bado mnaona hii hali ya kawaida. Tufanye nini? Katiba mpya. Mnasema hivi, Mheshimiwa Lema, tukipata katiba mpya haya mambo yatapungua. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Katiba mpya lazima iende na fikra mpya. Lazima iende na fikra mpya. Hii katiba ya sasa haijaruhusu wizi wa kura. Haijaruhusu watu kutekwa. Haijaruhusu ubadhirifu wa mali za umma, haujaruhusu. Kwa nini wanafanya? Kwa sababu wakifanya huwafanyi kitu. Katiba mpya bila mwananchi mpya, mwenye akili mpya, mwenye mawazo mapya, mwenye ujasiri mpya, wataifanya kama wanavyoifanya hii ya sasa. Na hatari naoiona wananchi, msikizeni watu wa Mlimba. Mimi ni Chadema, kiongozi mkubwa ndani ya chama kwa miaka mingi. Hatari naoiona, mkiendelea kuwa waoga hivi na fikra zenu zikaendelea kuwa hizi, siku moja yamkini Chadema itashika madaraka. Nawaambia, kama hamtaamka, mpunguze uoga, muache uoga, muanze kujali mambo ya msingi kuliko Simba na Yanga, Chadema itakuwa uwezi kama Chama cha Mapinduzi. Chadema sio malaika. Ili uwe na serikali makini inayotawala kwa umakini, unatakiwa kuwa na wananchi wenye awareness, wenye uelewa wa kutosha, wanaokubali, wanaokataa kuonewa, wanaokataa dhuluma, ambao wako tayari kupigania mambo ya dhuluma wanayoona kwa macho yao. Lile shimo pale limeua mtu wa kwanza, mtu wa pili, limevunja mtu mwingine. Kijana amesema hapa, inahusiana nini na katiba mpya? Inahusiana na upumbavu tulionao kwamba tulishindwa kupiga kelele, tukashindwa kwa umoja wetu, mkaenda kwenye msiba kuzika na mkasema siku zake zimefika, kumbe siku zake zimefikishwa. Katiba mpya lazima iende sambamba na fikra mpya. Sijui kama Mlimba mnanielewa ndugu zangu, Masela wenzangu mnanielewa, wazee wangu mnanielewa. Na Chadema lazima tuongee lugha hizi hata kama situko elimu. Mimi ndio mwanasiasa wa kwanza ambaye napiga vita bodaboda. Naona inavyoua. Naona inavyoua. Bodaboda inaua vijana kila siku kuliko malaria. Inaua. Na vijana hawana kazi, hawana pa kwenda. Alafu hao maboya wakaja, Mheshimiwa Lema huyu, wakaandaa bodaboda nchi nzima. Wanatoa eti matamko ya kulilaani. Unamlaani nabii? Na mimi nikawa naangalia, sisi bodaboda wa Tanga tunasema Mheshimiwa Lema afute kauli yake mara moja. Naita mkutano Tanga, naenda nasema, naona hamkunielewa vizuri. Nimesema hivi, hii sio kazi. Umasikini sio kazi, umasikini ni laana. Achana na hizo kazi, wanawazuga hawa. Ndio maana Ziziwani hamsomeshi mtoto wake kuwa dereva bodaboda. Ikapewa na jina maafisa usafirishaji. Kijana anamaliza la 7 au form 4. Siku hizi hakuna kitu kimeua ndoto na watu kupigania maisha makubwa kama pikipiki. Kijana akimaliza shule anauza shamba. Akiuza shamba ananunua bodaboda, anabaki mtaani. Niliwaambia kule nyumbani Wachaga, mimi ni Mchaga. Na nilimwambia mpaka na askofu. Nikamwambia kama wengine hawaelewi, tuje tuongee nyumbani. Zamani kijana wa Kichaga akimaliza shule la 7, form 4, form 6 ama chuo, utasikia aisemangi nataka kwenda Kigoma bana, isauna mtu mmoja unamjua kwa isauni pata address yake tu anipokee ndani ya siku mbili siku tatu, sasa nitajipanga mambo wangu. Wachaga ndio walikuwa hivyo. Siku hizi anamaliza shule, ananunua pikipiki, anapaki njia panda ya kwenda kwao. Inakuwa ni bondage ya kumzuia asiangalie maisha mengine. Yuko kijana amezuiwa na pikipiki hapa leo. Angeenda Katavi angekuwa mchimbaji wa dhahabu siku moja angekuwa bilionea, lakini amezuiwa na pikipiki. Inaitwa bondage. Na aliniuliza Ni afisa usalama, mkurugenzi wa usalama wa taifa Kipilimba, wakati fulani nilikuwa napigana issue ya machinga, akaambia Mheshimiwa Lema, unataka tufanyeje? Hata Majaliwa aliniuliza waziri mkuu wakati nasema bodaboda haipaswi kuwa usafiri wa umma, mnaumiza watu, mmekosa namna ya kuwapa watu kazi. Aliniuliza, nikamwambia pigeni marufuku, alafu watafikiria, wakifikiria watapata ubunifu, wakipata ubunifu watatoboa. Kuna saa unaweza ukawa umekaa kwenye kazi, hutaki kutoka kwenye hiyo kazi, unafikiri ni kazi ya maana sana, ukiacha utakufa na njaa. Ni bora uiache uteseke na njaa, sababu utapata ubunifu wa kufanya ulishe na wengine. Kimekuwa kama ni kitanzi cha vijana. Dada naye genge, mama machinga. Mama anaondoka saa 11 alfajiri gengeni, kijana anaondoka saa 10 alfajiri anachukua pikipiki, mtoto anajipa uji mwenyewe, anaenda shule mwenyewe, anatoka shule nyumbani hakuna mzazi hata mmoja, anaangalia TV, anamwangalia Diamond na Alikiba. Ndio maana watoto wana sura zetu, lakini tabia za Alikiba. Na sasa wazazi mnalalamika, mnasema watoto wa siku hizi hawana adabu. Hawana adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi hatuna muda na watoto, tunapigana umaskini. Sijui kama tunaelewana. Haya mambo yote nayowaambia, msingi wake mkuu ni sera mbaya ya utawala. Nchi hii ina dhahabu, ina almasi, ina kila kitu, makaa ya mawe. Yaani Singida, hali ya hewa ya Singida, upepo pamoja na jua linaweza likazalisha umeme wa kuuza mpaka nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Umeme wa nchi wote, umeme wa nchi wote, umeme wa nchi wote ni mdogo kuliko umeme wa viwanja vitano vya ndege kwenye nchi zilizoendelea. Na ndio maana hapa hawaji wawekezaji wa kimkakati, wanakuja wawekezaji wanachukua madini wanaondoka, wanachukua gesi wanaondoka, kwa sababu huwezi weka viwanda hapa, hakuna umeme. South Africa wana megawatts 60,000, 70 na wanakwenda. Tanzania wana megawatts 3,000. Na ndio hiyo wakiita vyombo vya habari, tumepiga hatua, tumepiga hatua, mmeenda wapi? Maboya nyinyi. Umeme wa suburbs moja, mtaa mmoja Toronto, kata moja Toronto, ni umeme mwingi kuliko umeme wa Tanzania nzima. Utakuja kuweka kiwanda gani hapa? Kuna kiwanda ukija kufungua hapa. Nilikuwa namwangalia Ruto. Ruto alikwenda Marekani. Alipokwenda Marekani akakaribishwa Ikulu. Walikuwa watu wa Google pale na makampuni makubwa makubwa ya data. Ruto anasema, nilipenda sana hiyo video, ninayo. Ruto anasema akaanza kuwaambia wale wawekezaji waje waweke data center Kenya. Waweke data center Kenya, atawapa hiyo access, atawapa hiyo nafasi na leseni. Baadaye akanong'oneza akaambiwa data center moja umeme wake ni sawa na megawatt 1000. Kenya ina megawatt 3000. Kwa hiyo zikija data center tatu Kenya umeme hamna, inabidi na Ruto awashe kibatari. Ruto akacheka akasema tuna kazi ya kufanya kama Afrika Mashariki, tunahitaji umeme zaidi ya megawatt 100,000 ili kuattract viwanda vikubwa, watu wapate kazi. Badala ya kuzingatia mkakati katika masuala kama hayo ya umeme na nini, badala yake ni kwamba wanadili na vitu vya ajabu. Utamwona waziri huyu anayejiita waziri mkuu Mwigulu anaenda kwenye mkutano wa hadhara, badala ya kuongea big issues, vitu vikubwa vya kuleta transformation ya kiuchumi, vya kufanya watu mamilioni waajiriwe, anaenda kutatua ndoa, mgogoro wa ndoa kwenye mkutano wa hadhara. Mama, tatizo lako nini? Mme wangu, mme wangu. Huyu vipi huyu? Tuna tatizo la viongozi wenye fikra. Huyu Mwigulu, huyu. Mimi nishampigia simu nikiwa Canada. Nataka kukutana na watu. Wakaja mpaka Dar es Salaam. Wanamwambia habari ya hewa ya ukaa, biashara ya hewa ya ukaa, kabla hata CCM hawajaijua. They know nothing. Hebu niambie hii Morogoro ilivyozungukwa na hii milima ya Udzungwa hii.
Angalia hali ya hewa ilivyo nzuri. Angalia ardhi inalima kokoa. Hebu niambie hapo, ungeweka lami kutoka hapa mpaka Ifakara, lami ukaweka nzuri, ndugu zangu, wangekuja watu wengi kulima kokoa, na nyie mngejifunza kutoka kwao, wangeleta mitaji, mngeingia partnership kwenye mashamba. Lakini mtu ukifikiria kuja masaa 8 kilomita 150 nije ya nini? Mimi nimepiga hesabu hapa hivi sasa hivi hapa nikiumwa malaria ghafla naenda wapi? Hospitali B. Wanakuambia unaumwa UTI unakufa. Hizi mwende nyie, mimi siendi hapo. Hizi zinatoa Panadol na dawa UTI. Na ile nini ile kuchanganya kama ina sukari na chumvi nini itoke? Oro, Azuma na oro. Na mnajiuliza mbona wawekezaji hawaji? Nani anakuja kwenye mazingira ambayo hata akipata tatizo la emergency hakuna namna ya kuondoka. Huwezi kuondoka ghafla ukipata emergency hapa. Maisha yanazidi kuwa mabaya, umaskini unawakaba, mnakimbilia kwa manabii. Mlimba, kutakuwa na nabii Godbless Lema atakuja kuombea kuvunja nira wa maskini. Watu wote wana shida na matatizo, wanataka mpenyo wa kipesa, mnakaribishwa, mnaenda pale. Pokea katika jina la pokea. Na kueleza hivi, hautapokea. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mtapakwa mafuta mpaka oili, hamtatoboa. Haya, sasa hivi wanaombewa, pokea mpenyo wa kifedha, pokea mpenyo wa kufungua shamba la kisasa. Mwekezaji anakuja kwenye barabara ipi? Hiyo. Hiyo. Kwanza akija vibaya anadumbukia pale na pale. Kuanzia leo mtapaita Jamal Idrisa. Pale kwenye ile shimo panaitwa Jamal Idrisa. Kuanzia leo panaitwa Jamal Idrisa. Na mimi nikitoka hapa tapiga simu huko juu. Tapiga simu. Na wasipopiga simu sinaendelea na mikutano. Yaani hivi watamtoa. Aidha watamtoa. Yaani mimi napendaga nongwa. Yaani mimi kwenye mambo kama hayo ndio huwa yangu. Yaani mimi wanaga wewe uonage mazuri? Mimi natafutaga noma. Mazuri ya kwenu, mimi natafutaga noma. Nimeona mmoja kaniandikia kwa mbunge wa CCM leo. Hivi wewe Lema, uliona mazuri ya mama huko aliyofanya? Mama yako huyu. Kuna mtu Samia ni mama yake hapa? Na mtu lazima mama, mama amepiga mwingi, mama, mama. Samia ni mama yao. Amuoni yeye? Wewe niambie hali kama hii Morogoro ilivyo, watu wanakuwaje maskini? Israeli ilikuwa inawaambia ni jangwa, wanasaga mawe kupata udongo. Nchi ya tatu ama ya nne duniani kuuza matunda kwenye soko la dunia. Hapa kila kitu kinaota, lakini hakuna kitu. Hata mguu ukipanda unaota kabisa kama. Sasa kwa nini mambo yanaendelea kuwa mabaya? Mmejali kwa kiwango cha chini sana. Sisi tumelipa gharama kubwa sana. Lissu amelipa gharama kubwa sana. Ndugu zangu, Lissu mwili wake umejaa vyuma. Ana kibali maalum cha kupita airport kwa sababu kila mahali amejaa vyuma. Alipigwa risasi nyingi. Ametibiwa Ubelgiji. Ametibiwa Nairobi kwa michango yenu. Amekaa hospitali miaka 4. Ni kilema mguu mmoja. Amepata nafuu, ni amekuwa kilema, anaendelea kupigania maisha yenu. Wewe uko nje unakabwa na umaskini, mama yako anakufa kwa ubovu wa barabara, alafu kazi yako kubwa ni kushangilia Simba na Yanga. Na Mungu asaidie siku Simba na Yanga ikifa, naenda kutoa sadaka ya shukrani. Hakuna kitu kimetumika vibaya kuua fikra za watu nchi kama mpira. Anaweza akauawa mtu hapa kwa makusudi. Hapa kukawa kuna banda inaonyesha mchezo Simba na Yanga, vijana wataenda kuangalia Simba na Yanga, wataacha maiti iliyouawa kiholela kama sio kitu. Dhambi hiyo Itamtesa kila mtu. Nimewaambia leo Lissu yuko jela, nyinyi ndio mmemweka jela Lissu. Nyinyi mmemweka jela. Lissu mmemweka jela wananchi. Mnasema mheshimiwa fanyeni kitu. Mimi nafanya nini kama nyinyi hamuelewi tunachowaambia? Nafanya nini peke yangu mimi? Tumefanya vitu, tumesema sana. Ndugu zangu, mimi hapa sigombani na hawa maaskari wadogo. Nikigombana na askari nagombana na IGP. Nigombana mimi sigombani na hichi kibunge chenu hapa hichi. Nagombana na mama yake. Mimi ugomvi wangu ni rais, waziri mkuu, makamu wa rais, usalama wa taifa na jeshi la polisi. Sio watu wadogo. Wanaweza wakatoa amri moja nikapotea. Lakini nimewaambia hivi, tumechagua kudharau hofu kwa sababu watoto hawa ambao wanaona naongea hawajui naongea nini, wasije wakakojolea makaburi yetu wakasema tulikuwa na wazazi wapumbavu. Nataka nyie watu wa Mlimba mtuelewe. Na ndio maana mizaa imekuwa mingi. Kuna mama alikuwa mbunge wenu hapa, nani? Susan. Amekuwa mbunge, tumempa ubunge vichumba, akaondoka. Yaani mizaa imekuwa mingi, na mizaa inakuwa mingi kwa sababu wananchi hamko serious. Mnataka tufanye nini? Lissu yuko jela sasa hivi. Yuko jela na majeraha ya silaha, risasi. Sisi tuko barabarani. Maisha yetu ni ya kipweke kweli. Saa ingine maji tunayokunywa hotelini tunafungia kwenye sefu. Mswaki unawacha hotelini unatembea nao kwenye socks ama kwenye begi ya laptop. Unaogopa utawekewa sumu. Kwa ajili ya nini? Na nikitaka mimi kesho nipate kazi na biashara kubwa serikalini, na kuwa fara na kuwa chawa. Na kuja hapa mama mama mama, napiga mwingi mama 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 mama. Unasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Godbless Lema kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, na uteuzi huo umeanza mara moja. Nakuja hapa, jamani, ndugu zangu wananchi oye, Mlimba oye, mama oye, Samia na jaja eh. Sinakuwa fara tu. Kuna shida gani? Si ndio wanafanyaje hivyo? Ama naongea uongo baba zangu? Mimi ndo mkuu wenu wa mkoa. Ehe. OCD naye au mkuu wa wilaya. OCD aliyesomea bunduki, aliyesomea masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, ameruka kichura, amekaa chuoni, amekesha usiku na mchana, amekuwa kutafuta ukakamavu, ambaye amechukua riski kubwa wakati umelala, yeye anatembea usiku, kanakuja kamtu hapa kambea tu, kametolewa huko neki. Mimi ndio mkuu wenu wa wilaya, naitwa Azimina Asumani, Mlimba oye. Afu OCD anampigia saluti mtu ambaye hajui hata kazi ya ulinzi na usalama, alafu anakuwa boss wa OCD. Ndio haya matatizo tunapata kila siku huko. Sasa tukipata katiba mpya, uchafu wote unaondoka. Lakini katiba mpya lazima iende na fikra. Hili neno mliweke kwenye kichwa chenu jamani. Sawa jamani? Sasa na sasa hivi tukiondoka hapo bwana afande, tunarudi Ifakara. Kwa kama wale watekaji wako hapa, tutaanza safari kwenda Ifakara. Kwa mnaweza mkakaa katikati hapo porini mahali popote. Ila nawaonya, Mungu wangu mimi ni kiboko, mtakufa. Je, bakini hapa hapa kama mpo. Ya sasa hivi nitaondoka. Na nitakuwa nasimama simama huko napiga picha milima Udzungwa na posti. Mlimba, wapi wapi. Naenda pole pole, sina wasiwasi. Kama umepewa hiyo dili na uko hapa ni mtekaji, hiyo dili ikatai kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, utadedi na aliyekutuma atadedi. Hata mkifikiri nafanya mzaha kwa sababu nimepiga gomba, shauri yenu. Si lazima uwape taarifa mapema. Na hatutaki mazishi wiki hii, si ndio? Ama nataka wafe kwa jina la Mungu. Pamoja sana. Sasa watu wa Mlimba, hiki chama hakina pesa. Hakina pesa. Mafuta mimi ya kuja hapa nimesongesha kabisa. Hakina pesa. Ukiona nazunguka ni gharama zangu, gari ni yangu, driver namlipa mimi. Nikiwa na wasaidizi wawili nawalipa mimi. Hawa viongozi wote wameacha kazi wa mkoa na nini? Hakuna pesa. Huu mkutano huu hatujawapa hata shilingi 10 hawa viongozi. Viongozi imepata shilingi moja hapa? Hata shilingi moja hatujawapa.
Chama chetu kilikuwa kinapokea ruzuku 2015 na 20 karibu milioni 300. Sasa hivi hatupokei ruzuku hata shilingi moja kwa sababu hatukushiriki uchaguzi. Ili chama kipokee ruzuku unatakiwa ushiriki uchaguzi. Tuna namba zetu za kuchangia fedha chama chetu cha Chadema, na bila hiyo hatuwezi kutembea. Ndio maana unaona sasa hivi tunatembea wachache. Mimi tunatembea wachache kwa sababu mimi naweza nikamudu safari zangu. Mimi nilikuwa bungeni miaka 10 kule na nilikuwa ni Mchaga. Simlisikia speaker alisema nilikopa hela. Simlisikia alitangazaga kwamba na stress nimekopa hela zote. Mimi nilienda kule nikakwamua zote. Sababu nilijua wa sera wale hawachelewi kubadilisha sera afu nikapoteza kiinua mgongo. Si ndio? Nikawalia timing pale pale. Mheshimiwa mtunza hazina kuna hela huko? Mheshimiwa unaweza ukakopa mpaka 300 leta. Kuna nyingine? Mheshimiwa hii hapo unaweza kukopa mpaka 150 leta. Wanakuja kusanuka wale wamenikopesha ziada milioni 200. Kama 600 hivi. Alafu wanaangalia kwenye akaunti nimeshaihamisha wanakuta sifuri. Ndugai alibind wewe. Ndugai alibind sana. Ay. Ndugai akanifukuza bungeni mwaka ili wasinilipie marejesho ili nifanye nini? Vitu viuzwe. Na benki wakaniandikia barua hivi. Tunataka tushike mali zako kwa sababu umechukua pesa hivi na hivi na bunge limekataa kulipia. Nikawaandikia benki. Hamna sababu ya kwenda mahakamani kutafuta mali zangu ziko wapi. Tafuteni siku na saa niwatembeze kwenye mali zangu, mchague mnayoitaka, muiunganishe na mkopo wenu. Nikishindwa kulipa mtauza wenu katika utiifu na kazi ya kujenga nchi. God bless Lema. Walinyooka wale. Ndugai akanitangaza, huyu mheshimiwa Lema ana stress, ana pressure ya madeni. Kasema poa. Kwenye akaunti hawazioni, lazima ilipita tu. Hawazioni. Sasa wakanifukuza bunge mwezi mwaka. Bashiru Ali aliyekuwa katibu mkuu akaniambia, Magufuli anataka uwe mbunge wa Arusha mjini, tunakulipia na madeni yako yote. Nikasema sitaki. Mimi sio Blue Band kwenye shelf. Sitaki. Wakaniambia vitu vyako vitauzwa. Nikasema hamna, mimi Mchaga wewe, vitauzwaje? Mimi Mchaga, yeye nitaendesha hata haisi hapo barabarani haviuzwi. Sasa nikatoroka, kakimbia Canada, nikarudi. Sina deni. Ndugai kafa, Magufuli kafa, Bashiru sio katibu mkuu, Kipilimba sio mkurugenzi wa usalama wa taifa. Huyo sio Mungu. Acheni mambo ya kifara. Huyo sio Mungu.